Leo ni Jumapili maalum ambao tunakuwa na maombi maalum kwa ajili ya uchumi wetu na kazi za mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhika sadaka yako ya kwanza, kabla tujaingia kwenye hatua inayofuata, just tell God nini demand yako leo, hitaji wako ni nini. Unaposadaka, tafsiri ya sadaka ya kwanza ni kufungamanisha, kuunganisha moyo wako na kile ambacho Mungu anakiachilia kwenye altar, kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So talk to God for some few minutes. Mwambie Mungu kwamba unapokuja kuachilia sadaka yako kipindi cha kwanza, akakufanyia nini siku ya leo, katika siku hizi zilizoko ndani ya mwezi huu. Fungua kinywa chako, talk to God. Ongea na Mungu siku ya leo, kile ambacho unatamani Mungu akifanye kwako siku ya leo. Kwenye hiyo sadaka yako ya kipindi cha kwanza, unamsihi Mungu akafanye nini siku ya leo. He is a faithful God. He is a faithful God. Yeye ni mwaminifu na hajawahi kubadilika, kuacha kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Mungu wa haki, pokea sadaka zetu hizi za kipindi cha kwanza na usitakabari. Pokea sadaka zetu hizi Mungu za kipindi cha kwanza na usitakabari katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Karibu tuwe sadaka yako ya kipindi cha kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi tena kuwa hapa siku ya leo. Amen. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana. Na Biblia tena inasema anaposogea milima inayeyuka, anaposogea bahari inatetemeka, anaposogea bahari ya Shamu inagawanywa. Mungu wetu ni mkubwa sana. Amen. Na ninaamini kwamba Mungu ataenda tena kuyafanya makubwa ndani ya maisha yako leo tena. Amen. Hii ni siku mpya ambayo tumepewa na Bwana, na acha iwe kwetu siku ya furaha, lakini pia siku ya kumwabudu Bwana. Amen. Bahari ya kutii, milima ya tetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima ya tetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Inua mkono wako juu, mwambie bahari ya kutii, bahari, milima yatetemeka, kwa sauti yako, muumbaji wa vyote. Mwambie nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Ukiangalia tatizo lako nasema bahari ya kutii. Ukiangalia yale anayokulilisha mwambie milima yatetemeka mbele zako. Sauti yako Bwana inatosha ili mambo yabadilike. Mwambie tena bahari ya kutii, milima yatetemeka, kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Mwambie tena nini Bwana wangu, Bwana Lililo ngumu kwako, yote unaweza Bwana Yesu, muumbaji wa vyote. Sema tena, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako Baba, wewe muumbaji wa vyote. Nini Bwana, nini Bwana wangu lililo ngumu kwako wewe, yote unaweza. Mwambie sasa, tenda, oh tenda, ujifunue hapa Yesu, tenda. Mwambie vizuri, sema tenda Bwana, tenda Yesu, oh tenda, ujifunue hapa Bwana Yesu. Sema neno moja Bwana Yesu, sema, sema tunakuhitaji, maisha yetu yatabadilika. Sema tenda, twende wote na waimbaji. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, nina haja nawe. Tenda Bwana, tenda Bwana, oh, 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 Bwana Yesu, Bwana Yesu, tenda Bwana, tenda Bwana, eh. Tenda Bwana, tenda Bwana, tenda Bwana, nakuhitaji, tenda Bwana, uwe hapa Yesu. Adhimisha jina la Bwana, adhimisha jina la Bwana. Mwambie Bwana, ninakuamini, una uwezo wa kubadilisha mambo. Ninakuamini Bwana, una uwezo wa kutenda mambo mapya kwa maisha yangu. Una uwezo wa kunichekesha tena, una uwezo wa kuniinua tena mahali niliposhindwa. Unaweza kutenda tena, unaweza kutenda tena. Yeah. Mwambie hivi, utafanya njia Bwana, utafanya njia, utafanya njia Bwana, utafanya njia. Naamini, naamini Yesu, utafanya njia. Naamini jina lako, naamini uwezo wako, naamini ahadi zako Bwana. Wewe mwambie Bwana, naamini. Twende wote na waimbaji, twende wote. Naamini Bwana Yesu, wewe utafanya njia. Mwambie tena, Bwana Yesu, naamini ahadi zako, naamini jina lako, naamini uwezo wako wewe, naamini, naamini jina lako, naamini neno lako Bwana, wewe utafanya njia.
Uliposimama, wherever you are, stand up. Hallelujah. Our first prayer point today. Mungu afanye njia. That's our first prayer point today. Wakati mtumishi wa Mungu anaimba hii nyimbo, imba kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2 mstari wa 25. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Are we in agreement, church? Anasema naye atarejesha siku zilizoliwa. Hakuna mwaka au miaka kama hakuna siku. Hakuna miaka kama hakuna tarehe zilizoko, kama hakuna masaa yaliyoko. Na anasema katikati ya kurudisha kuna jeshi ataliachilia. It is my prayer today, uinue sauti yako until the army from the heaven, until jeshi kutoka mbinguni lifight kwa ajili ya kutengenezea njia. Are we in agreement? Are we in agreement in the mighty name of Jesus? Are we in agreement in the mighty name of Jesus? There is a Lord who can make a way when seems to be no way. Yuko Mungu atengenezaye njia mahali ambako panaonekana hapana njia. Mwezi wa 8, wacha njia zikatengenezeke juu ya hali zetu za uchumi. This is a prophetic song today, ya kwamba afanye njia mahali ambako hakuna njia, in the mighty name of Jesus. Mahali popote ulikoaibika kwa sababu ya fedha, God is making a way today.
Bwana,
Mahali popote ulikodharaulika kwa sababu you don't have cash, there is a God who can restore our cash.
Utafanya njia, madharau nayo yamepita,
My Jesus, my Jesus.
kushutumiwa nako kumepita, kuonewa nako kumepita. Bwana Yesu,
Nyosha mkono wako wa kushoto juu, ndio umebeba utajiri na heshima.
utafanya njia.
Today it is what day.
Naamini,
Makarabozaya.
naamini
Yeah, labaya.
Yesu utafanya njia. Naamini jina lako Yesu, naamini ahadi zako ulilonena kwa ajili yangu. Naamini Bwana utafanya njia. Twende wote, naamini. Imba kama unaamini. Naamini Bwana Yesu, wewe. Mwambie tena, naamini wewe, naamini uwezo wako Bwana.
In your finance, in your finance, kwenye uchumi wako.
Una uwezo wa kufanya njia ndani ya bahari ya Shamu. Wewe utafanya njia Bwana. Wewe una uwezo wote Bwana Yesu. Naamini uwezo wako Bwana wangu. Wewe utafanya njia mahali pasipo na njia. Naamini Light in the darkness, my God, that is who you are. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Tuimbe wote, Waymaker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. Yeah. That is who you are. You are able, you are capable, my God. Yeah. That is who you are. You are able to make a way when there is no way. I believe, Jesus. That is you are, you are, you are. That is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu tengenezaye njia mahali ambako hakuna njia. Katika mwezi huu wa nane, katika mwezi huu wa nane, kila njia ambayo imefunga, imezuiliwa, kila vihunzi, kila vizingiti nilivyowekewa katika njia, kwenye eneo langu la fedha, kwenye eneo langu la fedha, katika mwezi huu wa nane, njia yangu ikawe wazi, njia yangu ikafunguke. Speak a word of prayer, speak a word of prayer, speak a word of prayer. Tamka neno, tamka neno ya kwamba njia zako zikafunguke, njia zako zikafunguke, njia zako zikafunguke, njia zako zikafunguke, njia zako zikafunguke. Agasti, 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 mwezi wa nane, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke. Speak a word, speak a word, speak a word, speak a word. Tamka neno ya kwamba njia zikafunguke mwezi wa nane, njia zikafunguke. Tamka neno, tamka neno ya kwamba njia zikafunguke, njia zikafunguke. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Korikashakarapota raposa ya bara. Tamka neno ya kwamba mwezi wa nane njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke. Rikobosakarapara koripataraporaba koribataya bashakarapa koribashakaraparapa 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 korobosakaraparapa shakatarapaya koribatarabaraya. Katika siku 28 zilizosalia, njia zikafunguke, njia zikafunguke, njia zikafunguke. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. What I see, what I see, njia zinafunguka. What I see, what I see, mikono yetu inafunguliwa, njia zinafunguka, barabara zinatengenezeka kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Karabasakarabara What I see, njia zinafunguka. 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 Kwa damu ya rehema. Koribashakaraporaba, koribatarabataraba, korimandaramandorobota, koribashakarapara, koribatarabataya. Njia zinafunguka, njia zinafunguka. Kuna njia ambazo karabashakarapara, kila ikifika kipindi njia baada ya kufunguka kuna vitu vinaahirishwa. What I see, njia zinafunguka. What I see, njia zinafunguka. Inua sauti yako before the Lord. Inua sauti yako mbele za uso wa Mungu kwa habari ya njia kufunguka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Njia zinafunguka leo. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Njia zinafunguka. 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 Ishikoroko sata. Koribatara basaya. Njia zinafunguka. Na nalisema hautapita hapo. Njia zinafunguka in the mighty name of Jesus. Na nalisema you cannot cross that line. Njia zinafunguka in the mighty name of Jesus. Na nalisema you cannot cross the line. Who is behind that? Who is behind that? Nani aliyeko nyuma ya hiyo kauli? You cannot go far. Nani aliyeko nyuma ya hiyo kauli ya kwamba njia zako hazitafunguka? I command your way. Ninaiamuru njia yako. Korobosakapa, korobosakapa, korobosakapa. Ifungue hiyo njia, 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 ifungue hiyo njia. Listen to me today. Money is a spirit. Fedha ni roho. Kwa mtu akikuzuia usishike fedha, maana yake anaachilia ile roho kwenye nafsi yako, alafu inakuja kukaa kwenye mkono wako wa kushoto ili uzuiliwe usishike fedha, ili uzuiliwe usishike fedha. Tunaenda kuzisemesha hizo roho. Listen to me. Don't buy time with the devil. Don't buy time with the devil. Nenda kamsemeshe. You have the power inside you. Una nguvu ndani yako. Nenda kaisemeshe ile roho ambayo kila mwezi imekufunga. Kuna njia hazifunguki za fedha kuja kwenye mikono yako. You know, money must follow us. Hela lazima zitufuate, kwa sababu sisi tuna roho wa Bwana, lakini kuna namna wanazidhibiti hela haziji kwenye njia zetu. Ombi hili sasa tunaenda kushughulika na kila roho ambayo iko kwenye noti zako, kama ni foreign currency, kama ni hela za hapa, hela za nje ya nchi, you have to command them. Are we in agreement? Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Sema kwa jina la Yesu Kristo, fedha wewe ni roho, fedha wewe ni roho. Na maandiko anasema liko shimo la wachimbao fedha, maana yake liko eneo langu ambalo limewekwa ili nipate fedha, ili nikamate fedha. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna anga imezuia, kuna mkuu wa anga ambaye amezuia, na kuna kitu kimeandikwa kwenye ardhi ili nisishike fedha. Lakini leo, ewe anga, nani aliyekaa kwenye kiti cha anga, kwenye eneo ambalo natakiwa nipate fedha, kwenye eneo ambalo natakiwa nipate fedha, nani aliyekaa kwenye hiyo ardhi? Nani aliyekaa kwenye mkono wangu wa kushoto na kwenye nafsi yangu? Leo ninasimama wima wima, mahali walikobomoka, mahali walipoharibu, mahali ambako wameachilia marufuku, marufuku ya daima, ile marufuku ya daima iliyoachiliwa ili fedha zisije kwenye njia yangu, ili fedha Zisije mahali nilipo leo kwa mamlaka, kama ilivyoandikwa, hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Lakini mimi leo ninamtumikia Mungu aliye hai. Enyi malango ya fedha, enyi malango ya fedha, inueni vichwa vyenu leo, ili mfalme wa utukufu aweze kupita. Ewe eneo liliyobeba baraka zangu za fedha, lakini linazuiliwa. Anga na mkuu wa hilo eneo, achia njia zangu, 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 achia hizo njia, achia hizo njia. Wale walinzi, wale walinzi, wale walinzi waliopewa amri ya kwamba kuna kiwango cha fedha, kuna kiwango cha fedha siwezi kushika, kuna kiwango cha fedha siwezi kuvuka, kuna kiwango cha fedha siwezi kuvuka. Mwezi huu wa 8, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uhalali ulioko kwenye eneo na wakuu wa eneo, kila uhalali ulioko kwenye hilo eneo iliyoshikilia fedha zangu, achia, achia, out, out, out. Command out, command out, command out, command out. Hao wakuu wa anga waachie, hao wanaokaa kwenye eneo waachie. Command them out, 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 command, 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 command out in the mighty name of Jesus. Wakasirikie, waambie waachie njia zako. Command them out, command them out, command them out. He is a king. Yeye aliye mfalme yuko hapa. Command, command out. Where is your money? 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 I command today. Where is your money? Nani anayeshika hela yako? Who is behind your failure? Who is behind your money? Who is for Satara? Command out. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Orobashakarabara. Arabashakarabara. Imeandikwa tutampinga na yeye atakimbia. Imeandikwa tutampinga na yeye atatukimbia. Imeandikwa tutampinga na yeye atatukimbia. Araposaka, korobosaka, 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 korobosaka. Where is your promotion? Where is your financial breakthrough? Upenyo wako uko wapi? Njia yako iko wapi? I command now in the mighty name of Jesus. Inua sauti yako, inua sauti yako. Malango ya kiroho yanasikia, malango ya kiroho yanasikia, malango ya kiroho yanasikia, malango ya kiroho yanasikia. Naiona sauti yako inaenda kwenye malango ya familia, Kwenye malango ya biashara, kwenye malango ya nyumba uliyotoka. Nani alisema you cannot have money? Nani alisema you cannot go far? Nani alisema we ni waovyo? Nani alisema utafukuzwa kazi siku zote? Nani alisema biashara zako hazitaenda? Agasti, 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 hayo malango yaliyofungwa kwa nguvu ya aliyekaa kwenye kiti na wanatawala kwenye ardhi, ayaboshakara, yanafunguka, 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 yanafunguka. I unlock your way. I unlock your way. Nina unlock your way with the voice of authority, with the voice of power, with the voice of authority. I unlock your way. Inua sauti yako, inua sauti yako. Money is a spirit. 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 Command, command, command. Njia zifunguke. Command. Barabara zako zifunguke. Command. Wakuu wa anga wanaozuia barua yako, wanaozuia jina lako, wanaozuia jina lako, wanaozuia barua yako, wanaozuia jina lako. Uroko shaka. Who is holding your name? Who is holding your name? Who is holding your name? Yoyote anayeshikilia jina lako, kuna majina yamefungwa, hayaruhusiwi kumiliki. Kuna majina yamefungwa, hayaruhusiwi, hayaruhusiwi, hayaruhusiwi. In the mighty name of Jesus. Fungua jina lako. Satarabaya, korobosakabaya, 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 korobosakabaya. Open your mouth. Satarabaya, Korobosaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Command out. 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 They have to leave your money. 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 Another prayer point. Wakamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu. Kuna watu kila wakiingia kwenye majira mapya wanajikuta wanatumia nguvu kubwa sana, lakini matokeo ni machache. Yesu akawaonesha njia, akawaambia twendeni kilindini, tunaenda kuomba sasa. Yesu Kristo aingie chomboni kwako. Maisha ya kufanya kazi na matokeo hakuna, leo yanaisha in the mighty name of Jesus. Kazi za kujitaabisha, kazi za kujichosha leo zinaisha. Sema kwa jina la Yesu, wewe chombo, wewe chombo unaitwa ajira, unaitwa kazi za mikono. Tamka unachofanya, tamka unachokifanya, tamka unachokifanya, tamka unachokifanya. Shabaya, tamka unachokifanya, tamka unachojifanya, tamka unachojifanya. Sema wewe chombo, ni kweli nimefanya kazi, kuna matokeo hayaendani na nguvu nazoziweka, lakini leo Lakini leo ile njia ya kwenda kwenye asili iliyobeba sauti mpya kwenye fedha, iliyobeba sauti mpya kwenye vitu kuwa vingi, leo kwa jina la Yesu, wewe chombo, wewe ujuzi, wewe uwezo ambao haujanipa matokeo ninayostahili, leo kwa jina la Yesu, aingiaye chomboni, aingiaye chomboni, aingiaye chomboni, njia ya chombo ifunguke mpaka kilindini, mpaka kilindini, mpaka kilindini, mpaka kilindini. Sema wewe asili, ile asili ambayo imeandikwa juu yangu kwenye mwezi wa 8, ile asili ambayo imeandikwa mwezi wa 8 kwa habari ya uchumi wangu, ndio huko naenda na nyavu yangu, na nyavu yangu, kila kilichokuwa kinazuia. Listen to me. Ni eneo lile lile walikosa samaki, lakini Yesu alipoenda nao, my Jesus, walitoa samaki wengi sana mpaka wakawaita majirani. It is my prayer today. It is my prayer today. Kuna maeneo tulikimbia, kuna maeneo tuliondolewa, lakini ndio hapo hapo kwa ombi hili tunarudi. Sema kwa jina la Yesu, kila eneo lilionizalishia ukame, lilionizalishia uharibifu, lakini limebeba, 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 limebeba njia zangu za badiliko kwenye uchumi. Narudi kwenye eneo hilo hilo, hiyo njia ifunguke. Kila eneo niliyofarakanishwa nalo, niliyotengwa nalo, lakini ndio eneo liliyobeba mabadiliko ambayo hajawahi tokea, yenye nguvu kubwa. Hiyo njia ifunguke. Fungua hiyo njia uliondolewa. Kuna njia uliondolewa, kuna barabara uliondolewa, kuna njia uliondolewa, kuna barabara uliondolewa, kuna njia uliondolewa. Ni njia ipi uliondolewa? Ni barabara ipi uliondolewa? By the grace, by the grace of Almighty God, by the grace of Almighty God, command that way, command, command, command hiyo njia, command hiyo njia, command hiyo njia. Once you command, once you command, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika. Command it, command it, command it, command it, command, command, command. Speak your word, speak your word. Hiyo njia, hiyo njia yenye kilindi chako, hiyo njia yenye kilindi chako, hiyo njia yenye kilindi, hiyo njia yenye kilindi, hiyo njia iliyobeba hiyo asili. Where is your money? Where is your breakthrough? Where is your restoration? Urejesho wako uko wapi? Ni kwenye hiyo njia, ni kwenye hiyo njia. Yeye atarejesha ile miaka iliyoliwa na nzige na palale, na jeshi lake litakuwa katikati yetu. Naliona jeshi la serikali ya mbinguni, naliona jeshi la Baba, naliona jeshi la Mungu linashughulika na kila kilicho rabaya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naona jeshi mbele yako, naona jeshi mbele yako, naona jeshi mbele yako. Naomba shaka rapara, jeshi la Bwana linaenda kwenye kazi za mikono yako. Jeshi la Bwana linaenda kwenye hiyo ajira, kwenye hiyo biashara, kwenye uchumi wako. Ulikowekewa nukta, nukta inaondoka. Ulipowekewa utafanya, hiyo hali inaondoka. Ikorobo shaka rapara, in the mighty name of Jesus Christ. Chukua sadaka yako ya shukrani au ya fungu la kumi, alafu simama nayo, alafu watumishi wa Mungu watatuimbia. Our prayer is very simple. Unirejeshe, And then our Father atakuja kutamkia baraka za mwezi wa 8. Are we in agreement? Usitoke kwenye prayer mood. Usitoke kwenye prayer mood. Take your offering, stand up. Usitoke kwenye prayer mood. Usitoke kwenye prayer mood. So Baba, katika jina la Yesu Kristo, huu mwezi una siku 31 na kila lisaa lapasa kuzungumza mema kwa habari ya fedha zangu. Kila lisaa linapasa kuzungumza mazuri kwa habari ya uchumi wangu. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu Kristo, urejesho ukafanyike. Inua sadaka yako juu.
Nikurejeshe,
Wale ambao for some few seconds, kama hauna bahasha, omba bahasha utapewa.
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
Kama una bahasha, asa tupite kila mstari, tupite kila mstari. Watenda kazi, naomba tupite kila mstari, tuwasaidie wale ambao wana bahasha.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Kama una bahasha, nyosha mkono wako, atakupa bahasha.
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu rejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu, nasikia na sauti yako, anasema njoo kwangu, yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, anasema njoo kwangu tena nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, yeah.
Funika macho yako. Kama unaweza kusimama, simama. Nafanya declaration kwa ajili ya mwezi huu wa 8. Kama unaweza kusimama, simama. Unafanya declaration kwa Kwa ajili ya huu mwezi wa 8. Malango yako ya uchumi yakafunguke sasa. Ninasema malango yako ya uchumi yakafunguke sasa. Ninaona ukipata kazi. Ndani ya huu mwezi wa 8 nikaona ukipata kazi. Ninaona unapata tenda kubwa sana. Ninaona unapata tenda kubwa sana. Ninaona unapata tenda kubwa sana. Malango yako ya kwenda nje ya nchi yatafanikiwa sasa. Kama yalikuwa yameshindikana yataenda kufanikiwa sasa. Kama yalikuwa yameshindikana yataenda kufanikiwa sasa. Utagongewa visa. Utagongewa visa. Visa ya kwenda Amerika, visa ya kwenda Asia, visa ya kwenda Afrika, visa ya kwenda Afrika. Malango yako ya afya yamefunguka sasa. Utakuwa na afya nzuri. Ninasema utakuwa na afya nzuri. Sio wewe tu, na familia yako, na familia yako, na familia yako. Nguvu za giza zinazokupa afya mbovu zikashindwe sasa. Ninasema majini yakashindwe kwako. Nasema majini yakashindwe sasa. Ninasema majini yakashindwe sasa. Yakashindwe sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, utaenda kuyaishi maono yako. Ninasema utaenda kuyaishi maono yako. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, na wewe utaenda kuyaishi sasa. Maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hautakufa mpaka umeyaishi. Ninasema hautakufa mpaka umeyaishi. Maono ya kuwa kiongozi mkubwa. Nasema maono ya kuwa kiongozi mkubwa. Hautakufa mpaka umeyaishi. Hautakufa mpaka umeishi. Maono ya kuolewa na kuoa. Ninasema maono ya kuolewa na kuoa. Hautakufa mpaka umeyaishi. Ninasema hautakufa mpaka umeyaishi. Nguvu zozote za giza ambazo zinakupa shida kuanzia leo hii zimekuachia sasa. Ninasema kuanzia leo hii zimekuachia sasa. Nguvu za giza zinazokuja kwenye uchumi wako zimekuachia. Ninasema zimekuachia. Ndani ya huu mwezi wa 8 zimekuachia. Nguvu zozote za giza zinazokupa afya mbovu zimekuachia. Ninasema zimekuachia. Ninasema zimekuachia. Ninasema zimekuachia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninaweka watu wote hawa mbele zako. Ninaweka watu online pia mbele zako. Wanapotoa mafungu yao ya 10, ukawabariki, ukawafanikishe katika kila namna ya kila mtu aliyokuwa nayo moyoni mwake anayotamani, ukamfanikishe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. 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 Basi tunaweza tukaketi na matangazo kidogo, afu tutaenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na semina nzuri sana ambayo inaenda kwa jina la Dunamis. Jina la Bwana libarikiwe. Hii semina tutakuwa tunaifanya kila unapofika mwezi wa 10, na tutakuwa tunawaita watu kutoka nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na semina ya kwanza ya Dunamis mwezi wa 10 mwaka huu. Na mtu wetu wa kwanza ambaye amesha confirm anaitwa Michael Orokpo.
Kuna wengine hawezi kumjua. Nenda kwenye Google, kamgoogle. Sawa eh? Utaona mafundisho yake ni mazuri sana. Apostle Michael Orokpo. Jina la Bwana libarikiwe. Bado tunaendelea kuwatafuta watu wengine. Kuanzia tarehe 21 tutakuwa na hiyo semina. Ninaamini itakuwa ni semina nzuri sana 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 sana. Kwa hiyo nakusihi uweze kuhudhuria na umwambie jirani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutaifanyia sijui kwenye ukumbi, tutafanyia hapa hapa kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninaamini semina itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia nitaenda Mwanza wiki ijayo. Kwa hiyo kama una mtu Mwanza, mwambie naye anakaribishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi natamani tuimbe nyimbo nzuri sana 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 wakati tunatoa sadaka.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu,
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu.